Habari za muda huu ndugu mpenzi mtazamaji, kwa majina yangu naitwa Juma Kupewa, karibu kwenye channel yetu ya Kupewa TV. Na hivyo leo tutakwenda kujifunza ni namna gani nzuri ya kuweza kupanga malengo yako na kuweza kuyafikia. Usisahau kusubscribe, lakini pia kulike na kucomment kwenye channel yetu ya Kupewa TV ili watu wengi zaidi waweze kuona na kujifunza mambo mengi, lakini pia uweze kupata notification ikiwa kama utahitaji kujifunza zaidi mambo haya yanayohusiana na maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo kwa kwanza tu tuangalie nini maana ya malengo. Malengo ni wazo ambalo mtu anakuwa nalo kwa ajili ya kufikia lile jambo ambalo amelikusudia. Kwa hiyo malengo, cha kwanza kinaanza utengenezaji wa mawazo, yani wazo linaanza kuundwa. Baada ya hapo uhalisia wa jambo ndio unafuata, kwa maana kwamba unapoona mtu amejenga nyumba, mtu amenunua baiskeli, mtu ametengeneza meza, mtu akatengeneza meli, ni wazo ambalo linaanza. Baada ya hapo kinachofuata ni utengenezaji wa hilo jambo husika kwenye uhalisia. Kwa hivyo kuna mambo kadhaa ambayo tunatakiwa kuyazingatia katika utekelezaji wa malengo yetu hayo. Mambo hayo kama yafuatayo. Jambo la kwanza ni lazima uweze kujua hilo lengo lako ambalo linakwenda na interest yako. Interest yako tunasema ni kitu ambacho huenda unakipendelea. Kwa sababu gani tunashauri sana malengo yako yafanyike kwenye kile kitu ambacho unakipendelea? Ni kwa sababu utakuwa unapata urahisi zaidi katika kutekeleza hilo jambo lako. Lakini pia ni vizuri pia, jambo la pili, kuandika lengo lako husika ili lengo lako hili liwe rahisi kukumbukwa wakati unapokwenda kulitekeleza. Lakini pia wakati unaandika lengo lako hili kuna vitu vya kuvizingatia. Cha kwanza, mambo yako yanatakiwa yawe katika uhalisia ambao utahusisha mwelekeo wa jambo. Watu wengine wanasema specific, yani liwe na mwelekeo, jambo lako liwe na mwelekeo, lakini pia liwe linapimika, kwa maana kwamba utaligawa katika vipindi. Wakati mwingine watu wengine wanapenda kugawa malengo yao kwenye vipindi vitatu, wengine wanagawa malengo yao kwenye vipindi vinne, wengine wanagawa katika vipindi viwili. So inategemeana na wewe unataka kugawa malengo yako katika vipindi vingapi. Lakini pia liwe linafikika hilo lengo lako. Wakati mwingine watu wengine wanapanga malengo ambayo hayafikiki, kwa hiyo ni changamoto kwa namna moja au nyingine. Kitu kingine, lengo lako liwe lina muda, kwa maana kwamba uwe lazima ujiwekee muda kwamba mimi mpaka muda fulani niwe nimefikia hilo lengo langu. Lakini kitu kingine ambacho tunatakiwa kuzingatia kwenye upangaji wa malengo yetu ni lazima tuweze ku identify vitu ambavyo tunavihitaji, kwa maana kwamba kuvitaja au kuviandaa vitu ambavyo tunavihitaji. Cha kwanza ni lazima kuwa na ujuzi wa kile kitu ambacho unataka kukiendea, lakini pia uwe na mpango mkakati au njia ambazo unaweza ukazifikia, ukafikia hilo lengo lako au malengo yako. Lakini pia tunaisema rasilimali inaweza kuwa rasilimali watu, rasilimali fedha, lakini pia rasilimali vitu. Ni lazima uhakikishe kwamba vile vitu muhimu ambavyo unavihitaji katika kutimiza lengo lako uwe unavyo. Wakati mwingine tunaweza tukawa navyo katika uchache, lakini ni vyema kuwa navyo. Sio lazima uwe na vitu vyote kwa wakati huo. Kitu kingine ambacho tunataka kuangalia ni kuangalia, je, katika malengo yangu hayo ambayo nahitaji kuyaendea yana faida gani, lakini pia yana hasara gani. Wakati mwingine tunaweza tukawa tumepanga malengo ambayo faida yake ikawa ni ndogo zaidi, hasara ikawa ni kubwa, inaweza ikakutoa kwenye leni. Kwa hiyo ni lazima pia kuweza kuangalia, je, faida ni ipi ni kubwa zaidi au hasara ni kubwa zaidi. Kwa hiyo baada ya hapo utaweza kujua ni namna gani unaweza ukaliendea lengo lako hilo. Lakini pia unatakiwa kutengeneza mpango mkakati au mpango kazi ambao utaweza kukufanya ukaweza kufikia hilo lengo lako. Lakini unatakiwa kuwa na muda maalum wa kuweza kufikia lengo lako hilo ambalo umejipangia. Asante kwa kunitazama na kunisikiliza. Usisahau kusubscribe kama nilivyosema awali, pia na kucomment na kulike kwenye video yetu ya Kupewa TV. Lakini pia nahitaji kusikia maoni yako, wewe unasemaje kuhusu upangaji wako wa malengo. Karibu na asante sana.